Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Ah, basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Ah, wewe basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga na mtoto.
We, kaa huko.
Ah, mwacha, acha, acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja. Kai. Kuja kupiga.
Pelekea huyo mzee. Sasa mzee ako na wabibi wangapi?
Huyu ni
Mm.
Watatu.
mjukuu wake, huyu ni mjukuu wake. Umesikia wewe? Acha ujinga.
Sasa mzee ako na watoto watatu.
Mhm.
Na usiniambie ati niache ujinga. Umesikia?
Mwache simpige mbele ya mtoto.
Asiniambie niko na ujinga.
Nataka wala ujinga.
Mtoto asifeel vizuri so.
Wewe ni umbwa.
Hello guys, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember subscribe, pia comment na pia share. Thank you so much for your support guys. Thank you, thank you so much. So guys, if you need loyalty test, unaweza nipigia hapo, namba yangu nimeweka hapo. Yeah. Ili muweze kujua poa wenyu venye wako. So today John ameweza kunipigia simu akaniambia tuweze kumeet na mimi sijakataa juu hii ndio kazi yangu. John, mambo?
Yes. Poa sana nashukuru.
Uko poa?
Yes. Niko poa.
Uliweza kuniita hapa, ulikuwa unaniambia kuna kitu unataka kuniambia.
Ya, nimekuita.
Mm.
Nimesikia mzee wameelewana na bibi yake.
Wameelewana hadi akamwomba msamaha. Mapenzi ilikuwa pale, sweetheart, babe, hivyo.
Si mbaya juu unajua
Mm.
alikuwa bibi yake.
Mm.
Na saa hii ni bibi yake.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi tu niliamua kumchukua
Mhm.
juu sasa huko alikuwa anateseka.
Mm.
Nikaamua tu kumleta ndo at least asiwe anakaa lonely, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Sasa hata nilikuambia mimi hata tukuwa tunakaa na yeye.
Mm. Mm.
Amekuja juzi venye Sylvia wame
Wameletana, wameanza story.
ya ndo maana nikamuita akakuja.
Mm. Mm.
So kuelewana na yeye si mbaya, mi naweza sema ni sawa.
Mm. Mm. Mm.
Borake tena wasiche ukaniambia sijui kuna shida hapa, kuja saidia, manake sasa sitasaidia.
Mm. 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 Kwa nini?
Nitasaidia nini? Wakati wamepigiana simu wakaenda kuelewana, mimi nilikuwa.
Mm. Mm.
Wakati walipatana mimi pia sikuwa, unaelewa?
Mm. Mm.
Sasa imefika huyu hata akiamua kumchukua nyumbani, akiamua kumchukua mahali anafanya kazi, mimi sitakuwa na shida.
Mm. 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 Mm.
So
Mm.
ni sawa, mimi tu na congratulate juu hata kwanza actually pia mimi kwanza amenipunguzia mzigo.
Mm. Kwa nini?
Sasa si mimi pia nitakuwa tu na amani tu.
Mm. Mm.
Juu sasa kama wamerudiana na yeye, juu hiyo kitu imekuwa tu inanipea stress venye kutaenda.
Mm. Mm.
Sasa huyo mama atakaa kwangu hivyo tu kabisa kabisa.
Mm. Jadi alikuwa anasema, babako mwenyewe alikuwa anasema umemuoa.
Sasa si unaona vitu kama hizo sasa.
Mm.
Hata nyinyi si mlikuwa mnasema nimemuoa.
Mm. Mhm.
Lakini haikuwa hivyo.
Mm.
So mimi naweza sema ni sawa, lakini sasa mambo mimi kurudi nyumbani hiyo nayo naweza kataa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So wewe ukiniita hapa, mzee alikuja hapa hata wakaongea hadi na Mama Sylvia, wakaongea hadi mzee anamwombea msamaha ili aweze kutolewa zile pembe. Mzee anamwambia kisweetheart, tusiongee vizuri, yaani tu majina moto moto. Huwezi jua kama walikuwa wamekosana mahali.
Ni sawa, si ni bibi yake.
Mm.
Na watu wawili unajua huwezi ingilia.
Kabisa kabisa ya.
That's why niliambia huyo mzee
Mm.
kivyangu huyo mzee mimi nimemchukia vibaya sana.
Mm. Mm. Alikufanyia nini?
Ni story kubwa.
Hebu niambie. Juu umeniita hapa, nieleze.
Unajua, acha nikwambie, ni vitu mingi sana nimeficha.
Mm. Mm. Mm.
Mtu angepasua hii nini yangu roho yangu tu na akili akupee ndo ujue, hata wewe utashangaa.
Mm. Mm.
Ndo maana hata huyu mzee mimi hata sikuwa nakumbuka kama niko na baba.
Mm.
Hapana.
Mm.
Ni kama tu venye tu nasema sina mama.
Mm.
Juu sasa mamangu hata yeye hajai fuatilia ajue mtoto wake alienda wapi.
Mm.
So mimi saa hii sina mzazi.
Mm. Mm.
Naweza sema sina mzazi.
Mm.
Juu sasa kama babangu anaweza amua kulala na mwanamke mwenye nimeleta kwa boma,
Mm. Mm. Mm.
alale na yeye mpaka at the end of the day amzalishe.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaweza sikia vizuri?
Hapana. Ni huyo mwanamke ndio nani sasa?
Ndio maana nimekuambia ni story refu.
Mhm.
Tuambie, eleza ukweli wako John. Ni poa ku open up kuongea.
Okay, juu nimekuita, naweza kuambia tu.
Mm.
Huyo msichana mna claim eti ni huyo mtoto ambao mnasema ni wangu. Si unamjua mwenye naongelelea?
Mama Alice.
Sasa huyo mtoto unaona, si eti sijui Alice, lakini vitu zenye alinifanyia ndio maana nasema hata ni mimi mwenyewe niliapa, wacha tu nijue, sikuwahi kumjua. Unaona, juu nilisema kama huyo msichana nilikuwa namjua. Okay, venye nilikuwa namjua, ikafika mahali akasema anataka kujua kwetu, na juu mimi nilikuwa nimeshikana kikazi, nikaamua tu kumpea direction na wenye walikuwa nyumbani tuka communicate, akafika nyumbani. Alienda tu, alifanya shopping yake vizuri kama mtu mwenye anaenda kusalimia wazazi tu. Sasa venye alienda, huyu mamangu mdogo alikuwa nyumbani. That's why nilimwambia tu enda usalimie wazazi. Mzee alikuwa, nilisikia mzee amekuja. Sasa ikafika mahali huyo mzee sijui kulienda aje, mamangu mdogo akatoka nyumbani. Sasa mzee akaenda mpaka ikafika mahali wakalala na Mama Alice.
We?
So huwezi niambia sasa venye nilisikia hii story juu watu wa nyumbani walijua. Mama Alice hakukuja niambia ama anipigie simu aseme nimefanyiwa hivi na hivi, unaona? Sasa hiyo kutoaminika ndio maana ilifanya nikasema mimi sikuwahi jua Mama Alice mpaka saa hii simjui.
Na uko sure aje huyo mtoto ni wa babako? Wewe uko sure kiaje? How sure are you?
Sasa unajua nilikuja kujua si mara moja ama mbili. Venye huyo alienda ndio sasa mimi nilikuwa nimeshikana kikazi, unaona? Sasa ilifika huyo mzee venye ako huko nyumbani alikuwa na anaenda kwangu. Si huyo anakuja anampikia. Wanafanya mambo yao wanamaliza. Sijui kama walikuwa wanalala bed yangu, sijui kama walikuwa wanalala kwa.
Wewe uko sure kitu unaongea John? Are you sure? Are you like ni kitu unaongea ama ni kitu umesikia mtu akikwambia?
Si eti nimesikia. Mimi mwenyewe nilikuja nikapigia huyo mama Alice simu. Nikamuuliza hii story nasikia ni ya ukweli? Unajua aliniambia aje? Niliogopa kukwambia. Niliogopa kukwambia. Alafu mtu atoke hapa niambie mtoto ni wangu.
Kwa hivyo John, uko sure tukiita Mama Alice utaongea venye unaongea sasa hivi?
Sasa nitaficha nini? Juu yeye mwenyewe hata atawaambia tu.
Uko sure atatuambia juu uko sure kabisa atatuambia?
Sasa
Na wewe John, mbona umenyamaza nayo hiyo miaka hizo siku zote John?
Singetoa, unajua kuna kitu ingine ya aibu. Unaelewa? Sasa hebu niambie, ni kama sasa venye mnasemanga nimeoa huyo mamangu mdogo. Na mimi nilikuwa najua tu wewe nyinyi ongea mtamaliza tu.
Mtanyamaza.
At the end of the day hiyo mtanyamaza. Sasa huyo mama Alice, that's why mliona akiinsist, anauliza eti unijui, unijui.
Akiinsist sana. Juu alikuwa anashinda akiuliza unijui. Najua hata tunashtuka, watu wanashtuka, lakini usituambie venye Mama Alice anakaa mpole anaweza fanya vitu kama hizo.
Mnamuona kama ni mpole, sikatai ni mpole. Lakini Unajua kuna kitu ingine, ingekuwa hiyo kitu inaongea, hata hiyo ingekuwa tu iseme Kweli.
Kitu gani hiyo? Kitu gani ingine? Kitu gani ingine inaongea, John?
Nasema aje, ingekuwa sasa si Mama Alice yeye na akili yake anaweza sema mimi sikufanya. Unaona? Azini akuje hapa nyinyi anaweza waambia sikufanya. Na sasa ingekuwa Mungu aliumba hiyo kitu iongee, ingesema kweli alifanya huyo mzee
Alifanya. Sasa itabidi tumeita Mama Alice. Guys, stay tuned. Hapo unaona mambo inaendelea kuchemka. Sijui kama John anaongea ukweli, sijui nani hata anaongea ukweli. So guys, tuko hapa ili tuweze kutatua. Hello guys, it's Swagati Show. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia comment na pia mshare. So guys, in my episode yenye nimewapostia hapo, I think mmeona nimeweza kuwaambia nitaweza kuitia Mama Alice hapa juu nimeona mambo inaweza kufichuka na John amekuwa na maneno mengi ameweza kutuambia. So guys, tumeweza kuita hapa Mama Alice aweze kutuambia. Mama Alice, mambo?
Poa.
Uko poa? Tuna anaendeleaje?
Anaendelea poa.
Ndio huyu hapa John ako na mambo hapa, amekuja akiniambia ndio nimeweza kukupigia simu ili uweze kukuja. John, ndio huyu.
Namuona.
Mama Alice, mtoto ni wa nani?
Wa Jones.
Ukiwa venye ulienda home ulipatanga nani huko? Juu John aliambia ulifika huko ukapata babake.
Yes, nilipata babake ndiye alikuwa ananisaidia saidia juu anajua mimi ni bibi ya kijana yake. Akanipokea akanisaidia. Nikakaa huko mpaka vile niliweza kupata mtoto.
So alikusaidia, akakusaidia mavazi, akakusaidia chakula, akakusaidia na hata hiyo chakula ingine.
Hapana. Sasa tu kuniweka sasa, unajua maisha tu kuishi. Hata chakula si ilikuwa kwa boma. Akanisaidia. Juu anaona mimi ni bibi ya mtoto wake.
Naelewa.
Si eti chakula.
Ulienda ukiwa na mimba? John kama alienda akiwa na mimba, mbona unasema mtoto ni wa babako?
Ati ulienda ukiwa na mimba? Uliniambia uko na mimba wakati ulienda?
Si ulianza kunitesa nikiwa na mimba ndio nikaamua kwenda nyumbani.
Unajua kuna kitu hapa sielewi.
Nilienda kwa wazazi ili wanisaidie.
Huyu
Nikapata babako.
mimi mwenyewe ndo nimempea pesa akafanya shopping ya kuenda hata nyumbani. Sasa ameanza kusema ati nilimtesa mpaka
Mpaka akaenda nyumbani akiwa na mimba.
Unajua hizi vitu amekuwa akiongea juu hiyo time sikuwa nataka kusema tunajuana. Juu ya kenye kilifanya mimi kusema hatujuani ni juu nilipata hii story eti walilala na babangu.
Nani alikwambia?
Si ati nani aliniambia?
Na uliwahi nipata?
Hata we, si, sasa nitakupata niko Nairobi nikupata ukiwa ushago.
Sawa, ulijuaje kama nilala na babako kama nani alikwambia? Basi tumuite hapa sasa.
Wewe mwenyewe nilifanya kukuuliza. Ni kweli hii story yenye nasikia? Uliniambia uliogopa kuniambia, sivyo?
Nilimwambia hivyo?
Hapana, mtoto ni wake, acha hiyo story yake eti nikaogopa kumwambia ni.
Si ulisema umeogopa kuniambia eti mnalalanga na babangu?
Yaani mimi nikalala na babako. Ulinipata?
Anasema aliambiwa na watu.
Alafu nikaogopa kumwambia mimi nikalala na babako.
Hata naona hii macho ni ya uliona huyo mzee?
Huyu mwanaume.
Hebu angalia huyo mzee alafu angalie na hiyo macho.
Nilimuona. Nilimuona lakini hawafanani John.
Ah, we. Sasa
Ule mzee si mweupe.
Huyo anamaanisha nini?
kuna
Anasema tulilala na babake.
Kwa hivyo mtoto ni wa babake. Oh. Sasa ni sister yako basi.
Ha?
Eh. Mbona unamkataa basi? Ni sister yako basi.
Sasa mimi nawezaje lea sistangu na baba mwenye alimzalisha hako?
Mle.
Sasa nianza
Aya, hiyo story yenye ulikuwa unasikia ati nikalala na babako ulikuwa wapi?
Huyu ni sistangu.
Wewe ulikuwa wapi mpaka nikafika kulala na babako?
Na sasa sistangu mimi sasa naingilia aje?
Hapo unanifurahisha.
Juu sasa mimi babangu tumekorofishana na yeye, amenitesa kwanza, hata shule niliwaambia hata shule ni shida.
Wewe ndio nilisikia ulikuwa unalala na bibi ya babako bibi.
Sasa sasa imefika mahali ati sasa aanze
Hata mtoto anakutaka.
nani? Acha hiyo story wewe uko nayo.
Pale.
Ananitaka aje?
Si babake yako.
Huyu ndiye nilisikia hata analalanga na mamake.
Simnyonyeshe.
Bibi ya babake mdogo.
Mnyonyeshe aache kulia mtoto.
Huyu nilisikia hata analalanga na bibi ya ule mwenye ati bibi huyo mweupe huyo.
Ule alikuwa anaita mamake ule.
Nilisikia hata ni bibi ya babake. Saa huyu anajifungia kwa nyumba kila wakati mpaka akanifukuza kule kwangu.
Hebu acha hiyo ujinga wewe uko nayo.
Ati niko na ujinga.
Aki mtoto John hata uone anakufanana, hata ni wewe anaangalia by the way, kuwa serious.
Wewe, hebu acha hizo story wewe. Juu sasa ina huyu hata wewe umesikia venye amesema ni sistangu. Sasa anawezaje?
Uko serious ama unaongea jokes?
Huyu mtoto ni wa huyu mwanaume. Na yeye ndiye alikuwa analalanga na mama kambo yake huyu huyu.
Mamake.
Acha kuongea ujinga.
Ni wewe.
Acha kuongea ujinga.
Mtoto ni wako.
Hapana John.
Naweza muwekelea vibaya sana huyu.
Unataka ati unataka
Hapa kuna mtoto na mtaumiza mtoto na mtoto hatasikii vizuri.
kunipiga na mtoto.
Unasikia venye amesema wewe?
Ah, nimesikia ni kama
Si ndio ukweli, ndio maana anaumwa.
Ona huyu nilimpigia simu mpaka akaniambia aliogopa kuniambia. Juu ya
Sijawahi sema huyu mtoto ni wako, nikakuogopa kuambia ni.
Ah, John usimpigie.
nitaweza mpiga vibaya sana.
Si unipige.
Usimpige mbele ya mtoto.
Muone. Wewe nitakupeleka police station wewe.
Rudi ukae tu chini.
Unakataa kushughulikia mtoto.
Mbona leo tena amekubali, leo amekujua? Si alikubali?
Mbona ameisha kinikataa alafu ati
Ni mulilala na
Anasema
ati nili saa ngapi?
babangu.
Babako ndiye alinisaidia kunipokea nyumbani juu mimi nilikuwa bibi ya kijana yake.
Amuwezi lala na babangu tena nikuje kutolerate huo ujinga.
Sasa
Hakuna wewe ulinipata.
Hiyo
Wewe hata nilikupata siku ile mmelala na mamako kwa nyumba yangu hiyo yenye mlinifukuza ndani.
ulinipata tumelala. Uko sure?
Niliwapata.
Unasikia sasa venye amegeuza hiyo story. Na nikimu
Nilikuwa
Si nyinyi mlikuwa mnaishi nyumba moja lakini John, mbona unakataa?
at least mimi sikuwa naishi nyumba moja na wewe.
John kaa chini.
Wewe anawakawaka moto na nani?
Hata mtoto ndio huyu, huyu mtoto ni wewe anaangalia.
nani alikuwa anapikia mzee nyumbani?
Si ni mimi?
Wewe ndio ulikuwa unampikia.
Sasa si ni baba mkwe. Na amenipokea kwa boma kama bibi ya mtoto wake.
Eh, lazima.
Na aliona niko mjamzito akasema hawezi nirusha nje na mimba niende kuhangaika. Sasa huyu ananiambia nini? Ati nikalala naye.
Ukienda nyumbani ulikuwa mjamzito. Wewe
Miezi 5.
kweli hii dunia iko na wenyewe.
Si cha dunia.
Kwa nini?
Mbona unakataa kulea mtoto lakini wewe?
Sasa si ati nakataa kulea mtoto huyu,
Haya, sasa kama mimi nilala na baba yako, si ushughulikie mtoto wako basi.
ulale na babangu akupee mtoto alafu nianze kumshughulikia.
Mimi niendelee kuishi na babako. Nilienda nikiwa na mimba.
Hiyo kitu wewe unaona inaeleweka kweli? Eh?
Nilienda nikiwa na mimba.
John, najua mnahangaisha huyu mtoto.
Huyo anakunywanga pombe, amechanganyikiwa.
Najua mnahangaisha huyu mtoto, ndio mnahangaisha hapa peke yake. Sawa John.
Alikula pesa ya Sylvia. Alafu akanifukuza na mtoto.
Hebu acha ujinga wewe.
Alafu akaanzanga kulala na bibi ya babake mdogo.
Na sasa
Huyo mwenye nilisikia ati anasema ni mamake huyo mweupe huyo.
nani alikataa? Si mamangu? Si ni mamangu bado? Si ni mamangu?
Mama yako step mother.
Yes, bado si ni mamangu.
Unalala na yeye ndio tuangaishe mimi na mtoto na Sylvia.
Sawa, juu sasa naona unajua nawahangaisha wewe na Sylvia na mtoto.
Juu ya huyo mama.
Si juu ya huyo mama.
Juu ya nini?
Si hata huyo mama mwenye unasema saa hii wako na mzee wake.
Okay.
Unaona?
Si hata wewe basi ukae na mtoto wako.
Sasa hii ujinga yote nikaa na mtoto yupi?
Huyu.
Wewe pelekea huyo mzee. Sasa mzee ako na wabibi wangapi?
Huyu ni mjukuu wake, huyu ni mjukuu wake.
Watatu.
Umesikia wewe? Acha ujinga.
Sasa mzee ako na watoto watatu. Na usiniambie ati niache ujinga. Umesikia?
Mwache simpige mbele ya mtoto.
Asiniambie niko na ujinga.
Sasa kwani wala ujinga.
Mtoto asifeel vizuri so.
Wewe ni umbwa.